Price music, baby.
Hello guys, karibuni tena B's Magic Kitchen. Na kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Naomba ubonyeze hicho kidole chekundu kilichoandikwa subscribe, kibonyeze, alafu itakuja alama ya kengele pia ibonyeze ili uwe notified kila ninapopload video mpya. Asante. Na leo tutakuwa na upishi wa pizza, jinsi ambavyo tunavyotengeneza pizza. Na mahitaji yetu ni kama haya nilionayo hapa mbele, na unga ngano huu kama robo hivi. Nina hamira kijiko kikubwa cha chakula na chumvi nusu kijiko. Nina maji ya uvuguvugu ambayo nimeweka asali, kijiko kimoja cha chakula ambacho hakijajaa, lakini sio lazima utumie asali, unaweza ukatumia sukari, na olive oil hapa ambayo pia nitatumia. Kwa hiyo tuanze. Nitachukua chumvi na hamira, nitaweka, nitachanganya, nitaweka olive oil kama vijiko viwili vya chakula. Unga wa pizza unapenda olive oil sana, ijapokuwa pia sio lazima utumie olive oil kukanda. Nitachanganya hapa kidogo, wala sio sana, kwa sababu haya mabujebuje yote haya yataondoka nikiwa na kanda. Alafu nitaweka maji, nitakuwa naongeza kidogo kidogo kadri ninavyoenda, na maji yangu ni ya uvuguvugu. Na unga wetu uko tayari, uko tayari. Kwa hiyo hapa sasa nitaufunika, nitaunyunyizia kidogo olive oil ili usikauke. Huo nitafunika kwa saa nzima, alafu utakuja ukiwa umeshaumuka tayari. Haya jamani, saa imeshapita tangu unga wetu tulivyouacha umuke, na umeumuka hivyo kama mnavyoona. Huo. Lakini nitauacha kwanza, sitautoa. Nitauacha mumu, nitauweka kwanza pembeni, alafu nitaonyesha kile chombo ninachotumia. Haya jamani, chombo chetu cha kubekia hiki hapa mnavyokiona. Ni duara la sentimita 30, ndo chombo nitakachotumia kwa ajili ya kubeki pizza yetu. Sasa hapa nina mafuta pembeni ya olive. Nitakachofanya, nitapaka mafuta kwenye hiki chombo kama hivi. Nitapaka chombo kizima mafuta, na sababu ninayofanya hivi, nitakapokuwa naibeki pizza nitatumia ile parchment paper, ile karatasi ya kubekia ile. Kwa hiyo ninapaka hivi mafuta ili nitakavyoweka parchment paper yetu isije ikamove, iweze kustick. Sasa hapa sababu nishapaka, nitachukua parchment paper yetu ambayo tayari nilikuwa nishaiandaa, nitaiweka hapa kama hivyo. Hivyo kwa tayari. Sasa na yenyewe hapa na nyunyiza cornmeal. Unaweza ukaweka mafuta kama unataka, vyovyote vile. Wengine wanaweka pia unga wa ngano, ila mimi natumia cornmeal. Na inyunyiza hapa ya kutosha Hii inasaidia pia ile pizza isinatie chini. Hiyo inatosha. Sasa hapa ndo tutatoa ule unga wetu, tutauweka hapa kwenye hiki chombo chetu hiki. Unga wetu huu hapa, siubonyezi, siufanye chochote, hata hivyo ushanywea kwa sababu nimeufunua. Nitachofanya, nitautoa kama ulivyo, alafu nitauweka hapa huo. Na ili niweze kuusambaza vizuri, nachukua mafuta kidogo, natumia mafuta olive, naweka mkononi na paka viganjani kama hivi. Alafu sasa naanza kusambaza unga. Ukitumia mafuta inakuwa ni rahisi kuusambaza. Kwa hapa nitasambaza mpaka nitengeneze lile duara lenyewe lile la pizza. Na huu unga wa pizza wakati wa kukanda unaweza ukaweka vitunguu saumu vile vya unga vile ukakanda navyo ikaleta harufu ile. Unaweza ukaweka Italian seasonings ukaweka ukatumia vyenyewe pia kwenye kukanda, linaleta ladha pia. Ni mwenyewe tu jinsi unavyotaka. Hii hapa tayari. Hii inakuwa tu flat, lakini ukitaka kutengeneza boda ile ambayo inaonyesha kama huku mkate unaumuka kwa pembeni, unakuwa unapitisha vidole hivi. Nadhani inaonekana, unabonyeza hivi huku kwenye mwishoni huku unakuwa unaweka vidole vyako hivi, vinachoma choma, kwa hiyo vinaweka nafasi kama boda.
Na unaendelea kubonyeza hivyo hivyo mpaka unamaliza duara zima kama hivyo inavyoonekana kwenye video.
Kama hivyo. Kwa hiyo nitaiacha hapa kwa dakika 10 iumuke kidogo, alafu nitakuja kuwaonyesha wakati tunaipamba. Wakati unga wetu ule unaendelea kuumuka, nimeona niwaonyeshe vitu ambavyo nitatumia kuweka kwenye ule unga wa pizza yetu. Yani nataka nitengeneze Hawaiian pizza ambayo inakuwa inatumia hizi ham na pineapples, nanasi. Na hapa nina hii sosi yetu ile nishaitengeneza na video tayari iko YouTube. Kama hujaiona nitalinki nani video hii kwenye description box. Ukibonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye video. Alafu natumia mozzarella cheese. Hii ni my favorite cheese. Yani unaweza ukaweka cheese tofauti tofauti, unaweza kuweka mozzarella nyingine yote unayotaka, lakini mimi kwenye pizza yangu napendaga mozzarella cheese basi. Kwa hiyo hivi ndio vitu mimi nitakavyotumia. Lakini pia unaweza ukaweka vitu tofauti tofauti kwenye pizza unavyotaka. Unaweza ukatengeneza pizza nyama ya kuku ama ya samaki, vyovyote vile mwenyewe unavyopenda. Ila mimi pizza yangu ninayopenda ndio yenye vitu kama hivi. Yeah. Kwa hiyo hapa sasa tutasubiri ule unga umuke kidogo, alafu tutakuja tuanze kuviweka vitu kwenye unga wetu tutengeneze pizza yetu sasa. Na pia sasa hivi wakati ule unga unaumuka, nimeshawasha oven yangu, nimeweka 250 Celsius, na yenyewe pizza itaingia jikoni kule kwa dakika 7 mpaka 15, hapo inakuwa imeiva, inategemea na ukali wa kila mtu na oven lake, nguvu ya oven lake. Kwa hiyo hivyo dakika 7 mpaka 15 pizza inatakiwa iwe imeshaiva. Basi tutarudi baada ya unga kuumuka. Haya jamani, unga wetu ndio huu umeumuka zaidi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaweka sosi sasa. Na mimi sipendagi pizza yenye sosi nyingi, kwa hiyo naweka tu kidogo. Na pia sosi hautakiwi kuiweka mpaka mwisho kule, unaweka tu katikati, isisogee mpaka kule mwisho. Hiyo tayari nishaweka sauce. Sasa ni muda wa cheese. Kila mtu unavyopenda. Napenda pizza yangu iwe na cheese nyingi, kwa hiyo nitaweka cheese nyingi kweli kweli, kwa sababu napenda nyingi.
Tayari sasa naanza kuweka ham. Unaweka tu nyingi vyovyote unavyopenda wewe mwenyewe. Kama unapenda nyingi unaweka nyingi, kama unapenda kidogo kidogo unaweka kidogo. Kila mtu na jinsi ambavyo anapenda. Mimi nitaziweka nyingi kwa sababu naipenda zikiwa nyingi, zibanane. Kila ninavong'ata ning'ate na hii. Haya, nimeshamaliza kuweka hiyo ham. Sasa nitaweka nanasi. Haya, sasa naiweka pizza yetu kwenye oven. Baada ya dakika itakapoiva, kama ni dakika 10 ama dakika 15 hapo nitaitoa, then nitakuja kuonyesha ikishakuwa imeiva. Ndio hiyo, inavutia hata kabla haijaiva. Haya, tuonane pizza ikishaiva. Haya jamani, pizza yetu hiyo hapo ndio nimeitoa sasa hivi kwenye oven kama mnavyoiona. Imeiva vizuri, ina rangi nzuri, imebaki kuliwa tu. I hope mnaona vizuri. Hiyo ndio pizza. Hii ndio Hawaiian pizza inayotumia ham na pineapples. Kwa hiyo sasa nitaikata ili muweze kuiona. Na kide changu cha kukatia hiki hapa. Taanza kukata huku, yani ina crunch nzuri.
Yaani mkate wa hii pizza umeiva vizuri sana. Mimi huwa napenda pizza yangu pembeni pembeni kule kwenye mkate kuwe na ugumu kiasi. Hivyo ndo perfect kabisa mimi ninavyopenda. Na hapo ninamalizia kukata ili tule.
Hivyo. Sasa hapa nitanyanyua kipande hiki ambacho hapa nadhani kitakuwa kinaonekana vizuri. Hiki ni ya moto, ila kwa sababu nataka niwaonyeshe, itabidi ninyanyue tu hivyo hivyo. Hiyo. Hiyo. Na mkate kwa nyuma ndio huo. Umeiva vizuri mpaka nyuma, yani chini. Hivi mimi ndo ninavyotengeneza pizza. I hope mmependa recipe hii na nyie mtajaribu. Ukijaribu unaweza ukanitagi kwenye Instagram bmagickitchen, ndio yangu iko hapo chini kulia. Asanteni kwa kuangalia. Naomba kama huja subscribe usubscribe, na mlio subscribe pia naomba jamani, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninavyo upload video zangu mpya. Pia share na ndugu jamaa na marafiki jamani, waeleze mambo matamu matamu mazuri mazuri nini na nini na nini. Asanteni jamani, mpaka wakati mwingine, kwaherini.